Kumtetea tena mtumishi wake katika jambo jingine, katika jambo jingine. Maombi ni kitu kimoja kimefanya kitu halisi, na anapokwenda kusimama kutufundisha na kutuombea ni kitu kingine. Haleluya! Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wana amani jioni ya leo? Wangapi wameomba jioni ya leo? Mmefunguliwa, si ndio? Hatuna haja ya kuomba tena, tuna haja ya kusoma neno. Naomba nisaidie hii spika mwanangu, hii spika igeukie watu huku. Haleluya. Wangapi ni mara yao ya kwanza kuja leo kwenye maombi? Haya, haya, haya. Mungu awabariki sana. Hapo hapo. Karibuni sana na Mungu atawaponya wote. Wangapi jana walikuja wanaumwa, leo wamepata nafuu? Amen. Mama, unaendeleaje miguu? Imekaa sawa? Shughuli imeisha hiyo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Mwingine nani? Mzee wangu hapa ulinipigia simu usiku. Niliambiwa mzee alikuwa hali. Baada ya maombi ulikula au haukula tena? Ulikula. Chakula kiwa kipande tu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Leo tulikuwa na, ninaomba tu maparachichi yakianguka yasiangukie wazee, yaangukie vijana. Haleluya. Pengine tumepewa, tulikuwa kule watu wakatoa sema, mtumishi ukienda huko vunja meno wakati miwa bado iko kusanya. Asubuhi tulikuwa tumeenda mahali, tulikuwa na operation kijiji fulani ya ukombozi ya nyumba kwa nyumba. Wamama mnaonisikia huko wawili, karibuni kwenye maombi. Wamesimama na mizigo yao kichwani, wanaangalia ni wapi pale. Sio sehemu nyingine, ni sehemu nzuri, watu ambako wanapona bure bila gharama yoyote. Bwana asifiwe. Na leo ni siku yetu ya pili, tumebakiwa na siku moja ya kesho. Yaani utafikiri ndio tumeanza leo, lakini tumeanza jana. Si mnaona wengine sema sasa pastor unaondoka sasa nakuacha. Tarehe 1 tunakuja mahali hapa kiwanjani, tutakuwa na ibada kubwa na mkutano tarehe 1 mpaka tarehe 6. Damu ya Yesu, meza ya Bwana na mwili wa Yesu. Damu ya Yesu kutoka Israeli tutakunywa. Haleluya. Miujiza ambao mmeshiriki meza ya Bwana Mavueni, mmeona vile ilivyokuwa, watu wakitoa shuhuda za kutosha. Tunaleta Sanya. Leteni wote, mpaka wachungaji, madikoni hao, madiwani, wazee wa kanisa, makatibu, na nini tena, shehe na papa na paroko pia, aje yale meza ya Bwana. Meza ya Bwana si kwa ajili ya watakatifu. Meza ya Bwana kwa ajili ya kila mtu. Wengine wanasema usishiriki meza ya Bwana, usinywe damu ya Yesu, si ndio? Hata kanisani kwenu mnafanya hivyo eh? Usinywe damu ya Yesu wewe. Jana ulikuwa umekunywa bia, umekunywa pombe, umekunywa chang'aa, nini machicha, pombe za machicha zinaitwaje zile za kienyeji? Eh? Mbege, usinywe. Sasa mimi kama ni mtakatifu, alafu hiyo damu ya Yesu nakunywa ilifanye nini ndani yangu? Damu ya Yesu nataka watu wachafu, wale ambao wanajiona kama ni wenye dhambi, ukinywa ili na kutakasa, unachomoka kwenye hayo maagano. Bwana asifiwe. Kwa damu ya Yesu mpaka watoto wanatakiwa wanywe. Yesu hakusema kunyweni hivi tu kwa ajili ya watu wazima, alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho. Manake tunapoona vitu vijakaa sawa, tunatafuta damu ya Yesu tunakunywa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku yetu ya pili, tutakuwa na maombi. Wangapi usiku wa jana wamelala usingizi mzuri? Ai, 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 ai. Mungu awabariki sana. Situmshangilie Bwana kwa makofi. Amen.
Katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 32. Marko 1:32. Biblia inasema, na mara walipotoka, hapana, 32 inasema, hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea walio wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Baba, libariki neno hili lizae matunda katika maisha ya watu, katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale ambao hamjanijua kwa majina, naitwa Mwinjilisti Rafael, ni mtoto wa Pastor Ezekiel. Amen. Niko na watumishi wa Mungu ambao nimekuja nao, tumeendelea na habari njema. Kuna mwinjilisti ambaye ameomba hapa, lakini pia tuna mchungaji Pastor Neema ambaye naye pia yupo sasa hivi, nadhani hajarudi bado, hajarudi bado. Yes, anashughulikia, kuna vitu anaviweka sawa kwa ajili yenu, lakini tuko na watendakazi ambao unawaona, tuko nao wengi na wengine tumewaacha. Wale ambao walikuwepo bondeni pale chini pale tulipofika kwenye kituo cha watoto yatima, utatambua kwamba nilikuja na timu ya watu wengine kabisa. Leo tena niko na watu wengine tena. Tukija kwenye mkutano wa tarehe 1 mpaka tarehe 6 tutakuja nao hawa baadhi na wengine wengi zaidi, kwa sababu mkutano wa tarehe 1 haujawahi kutokea. Utakuwa wa ajabu kuliko hata mikutano ambayo inafanyika hapa Sanya na huduma zingine. Tarehe 1 mji wa Sanya utalindima. Kama maendeleo yanaanza kuonekana huku, wanasema ukaniambia Sanya imegawanyika, si ndio? Hayo maendeleo ni madogo. Tumeng'oa koki, tumetoa giza, tunaleta maendeleo ya kudumu ambayo kila mmoja ambaye yuko mahali hapa ataondoka na baraka zake, atatembea katika hayo maendeleo. Kama mimi Baba alinibariki na baraka ziko juu yangu, na mimi siniachie juu yako, ya kwamba leo na kesho tukimaliza tarehe 1 mpaka tarehe 6 zikawe za ajabu mpaka watu wakushangae. Watakuuliza mganga wako nani? Akisema ni mganga nani, mwambie mganga wangu ni Yesu peke yake. Kanisa lako ni kanisa gani? Mwambie kanisa langu ni la Kristo, madhabahu yangu ni New Life. Hata kama una dini yako, usiache pia kumtaja mchungaji wako. Sikasema sasa mimi paroko sijamtaja hapa inakuaje? Wewe mtaje tu mchungaji wangu mimi ni Kristo. Biblia inasemaje? Yeye ndiyo mchungaji mwema. Na sisi wachungaji ambao mnatuona leo tumevaa mavazi meupe na madera haya ni watumishi watenda kazi. Kazi ya mchungaji aliyeitwa na Bwana, yeye ni kuwatumikia watu, sio nyie kutumikia sisi, sisi kuwatumikia nyie. Ndiyo maana bosi wetu akisema funga, tunafunga. Kula, mnakula. Omba masaa. Hapa nimwambia mtumishi wa Mungu omba nusu saa, akasema sawa. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia lisali moja, nikamwambia piga lisali moja. Mpaka hivi sasa, jana hakuna mchawi aliyenifuata. Popote napokanyaga, siku ya kwanza lazima nikutane na kimbembe cha wachawi. Walikuja 20, nikawaambia mmepoteza muda. Yaani kama mmekuja rohoni mje mwilini. Sijui kama watakuwa wamekuja mwilini, tutawatambua tukianza maombi. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Hivi pasta, unapataje picha? Mama zangu kama hawa jamani, wamekaa miaka mingi duniani, wameteseka. Leo hii wanamtafuta Yesu, alafu mtu anaenda kuwakanyagia wasiende kwa Yesu. Kweli wazee kama hawa, wakati wanatakiwa wamalize uzee wao vizuri, nani ambaye ataleta nuru? Tumetumwa na Bwana kuleta nuru, alafu mwingine anasema msiende kwenye maombi. Huyu anayesema asiende kwenye maombi, hilo giza likawe kwake na wa familia yake na watoto wake. Wewe ambaye umekubali kuja mahali hapa, Mungu akupe nuru tu, ung'ae tu, ung'ae tu, ung'ae. Yaani yoyote atakaye kuona aseme jamani, ilikuwaje mtumishi wa Mungu, ilikuwaje? Alafu unacheka kwa dharau. Unafahamu kuna kile kicheko cha mwisho kucheka kile kicheko cha hicho kicheko, wale wamama wa zamani ndio watakumbuka wakichumbiwa, wakitaka kuingia kwenye ndoa. Yaani mwanaume tu kuambia nataka nikuoe, yaani anajing'ata, anatafuta sababu. Nilienda Dar es Salaam nikarudi, nikatoka Dar es Salaam nikaenda pale, nikaenda Mwanza nikarudi, nikatoka tu Mwanza. Mama, hebu sema unasemaje? Sasa nina shamba la ndizi. Ndizi zile zinaitwaje za jana tulikula? Mrembo. Sema baba, unasemaje? Sikia, nataka nikuoe. Tusikia mama sema, ndio ulikuwa unazunguka kote huko. Leo hii tu vimoji vya kwenye simu wadada, wakati wadada hapa, wadada wa kisasa hapa. Wadada wa kisasa mmoja, mmoja mwingine wadada, mabinti. Hakuna mabinti hapa. Hey. Sasa hivi yani kuchumbiana sio tena kama zamani. Sasa ni emoji, hizi emoji tu papo zenye alama ya moyo. Come. Sasa nashukuru nimekuelewa. Nyie niliwaambia mabinti zangu kanisani, akija kijana yote kukuchumbia, we mlete kwangu. Mwambie mchungaji wangu ni mtoto wa Pastor Ezekiel, ni kijana kama wewe. Binti akaja, "Pastor, nimepata mchumba." Nikasema mlete. Akaletwa. Wewe ndio unataka kumuoa huyu binti? Akaniambia ndio. Nikasema naomba nikaangalie chumba chako unachokaa. Tukafika nyumbani, cheki ndani, mlango tulipofunguka kuna harufu moja ya hewa ilitoka ndani kuja nje, ni kama panya saba wamekufa humo ndani, harufu nzito. Nikasema mtihani wa kwanza umefeli. Nini pasa? Nikasema hiyo harufu unayoisikia ni ya nini humo ndani? Hamna baba. Tukaingia ndani, nikakaa kwenye godoro pale papa. Nilipopiga lile godoro hivi, ile vumbi iliyotoka pale juu, nikasema hivi binti yangu ndio utamlaza kwenye uvumbi namna hii, haufui mashuka? Mtihani wa pili umefeli. Nasema nasikia harufu ya ajabu ajabu, nikachungulia chini ya kiti ya kitanda kule chini, alikula chipsi na ndizi kidogo, kama siku 7 zimesalia pale, kaacha sahani bila kuosha. Kaambia umefeli. Nikaanza kumrekebisha taratibu kijana, kama ila sasa nilikuwa sijakuelewa. Nikamuuliza kazi yako ni nini? Madhabahu yetu sisi tuko juu, tuko hai. Umemwoa binti wa watu anaenda saluni kila baada ya wiki 2, alafu unasemaje mimi tu Yesu tu kwenye mapito? Hapana. Oh pastor, unajua. Nikasema hapana. Kama wazazi walianzia chini, sisi hatutaanzia chini, maana Mungu wetu ni wa viwango. Katika binti nikasema, pastor, nashukuru sana. Yaani sasa hivi ananijali kweli, wanandoa na ana watoto kama wawili hivi, maisha yao yanapaa hivi. Hiyo neema iwe juu yako na kwa watoto wako, kila itwapo leo wapae, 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 wapae mpaka washangae. Bwana asifiwe. Kilichotuleta hapa Sanya si kwa sababu ya kutaka pesa ya watu wa Sanya, hapana. Si kwa sababu ya kutaka nyumba yako nzuri tuje tule na tunywe, hapana. Ndio maana tuko kwenye maombi. Kilichotuleta hapa ni kitu kimoja tu, kuchomoa giza ndani yako na kuachia nuru. Alafu baada ya kupata nuru ndiyo maisha yako yafurahie. Jana mnakumbuka mliokuwepo jana, tunaomba, binti anasema ya kwamba pepo inasema amechukuliwa nyota na akili na rafiki yake ambaye sasa hivi yuko form 5, yeye yuko baki nyumbani. Hilo ndio giza linatesa watu. Mbona binti yako alifaulu vizuri, alienda darasa la 7 mpaka form 4 alikuwa anafanya vizuri.
Maanake kuna giza. Kuna watu ambao wanatumikisha watoto wao kuchukua nyota za watu. Watu wa Sanya mnateseka na mambo machache. Jambo la kwanza, mnateseka na madhabahu za familia. Jambo la pili, mnateseka na madhabahu ya uchumi. Sasa katika eneo la uchumi ndio nawashangaga sana. Jambo la tatu, mnateseka na wachawi. Kwa mambo haya matatu ndio yanawatesa hapa. Jambo la nne, mnateseka na roho ya dini. Mchungaji akisema usiende kwenye maombi, akili yako imeshika baba akasema. Kumbe baba mwenyewe amekukalia mgongoni na kukandamiza. Hauelewi. Ukija kwa swala la uchumi, ardhi ya hapa imebarikiwa kuliko hata sehemu zingine. Ukienda Dar es Salaam, ardhi ya kule ni mchanga, hata upande nini kitu hakioti. Kuna wakati mimi na familia yangu tulianza kupanda mchicha nyumbani, hali imekuwa ngumu, unatafuta hata 500 ushiki. Nikasema Mungu, hapa ninabandika mkono hapa mpaka vitu vikae sawa. Nikazunguka nyuma ya nyumba, nikaweka mkono pembeni kule, nikaomba, nikaomba, nilipanda vitu vimekataa. Nikasema Mungu nisaidie, hii ngoma mbona sielewi. Nikasema hapana. Nikaingia mara ya pili, nikaomba, nikaomba, nikapanda, vitu vimekataa, kwa sababu ardhi ni mchanga. Nikapata safari miaka hiyo kwenda Arusha. Nimepiga maombi katika nyumba fulani kama tulivyoenda leo kwenye koo za watu. Nikiwa narudi, mwenyeji kaniambia shamba hili la mchungaji mmoja anaitwa Mwakasege, mhubiri. Nikasema Mwakasege ndio, nikachuma tu yale majani katika ile shamba. Nikaenda nyumbani nikapanda. Nilipopanda nikasema Mungu, ile neema yule baba ya mafuriko ya watu, basi hii neema ikae kwenye ardhi. Mbona mchicha ulikubali? Si kama unaelewa? Shamba la Mwakasege, na sikumwambia na sijawahi kumwambia, na vitu vikakubali. Leo watu wa Sanya mahali hapa mna ndizi zinaitwa mlembo, bado mnateseka. Nikauliza leo, jamani, hii ndizi inaitwaje ile pale? Wakaniambia inaitwaje? Malindi. Timalindi. Kimalindi. Nikasema hii Kimalindi ndio kinini hiki? Nikasema pastor, nenda kale tu hii. Nikasema jamani, hawa watu wamebarikiwa, ndio nalalamika uchumi. Ardhi hapa ni kama kule kwetu Mbeya, sehemu moja inaitwa Tukuyu. Tukuyu ndiko kwenye wilaya ambayo inaongoza kwa uchawi, inaongoza kwa udongo mzuri, inaongoza kwa umaskini. Ardhi ya Tukuyu ni kama ya hapa, na Tukuyu ndiko alikuwa anatoka Mwakasege. Wakasema hatukutaki, injili yako tunaipinga. Akasema Mungu ameniita mimi kuwa mwalimu. Mapana, hatukutaki. Mama yangu alikuwa anahudhuria sana mikutano yake. Akamwambia sasa hakuna namna. Mungu akamwambia ondoka hapa na kupeleka kwenye ardhi kama hiyo hiyo waliokukataa. Kapelekwa Arusha. Neema ya watu wa Arusha imefunguka sana. Kule nyumbani ni maskini. Ifikia hatua hata mzee kuja nyumbani kwao alikuwa anaenda kwa asili usiku watu wasimuone. Nini? Roho ya dini iliyomkataa. Hapa pia Sanya kuna roho ya dini. Sasa hizi madhabahu Yesu ndio alikuwa anashughulika nazo, na ndio maana Yesu alikuwa anaingia hekalu baada ya hekalu kuvunja hizo madhabahu za dini. Leo watu wa dini ningetegemea kuona hapa, nasikia kuna askofu pale, kuna mchungaji pale, kuna mwalimu pale, kuna mtume, kuna nabii. Wengine leo hawapo kwenye ibada, wanasikia injili yangu kwa mbali. Hiyo ni dini. Dini mama, watakwambia siku hizi umechelewa kuleta fungu la kumi, umepunguza, tuletee ya kutosha, ongeza fungu la kumi, kauze mlembo wa kutosha. Mama, oh jamani, nataka kuuza mlembo, mchungaji amesema fungu la kumi. Hiyo ndio shida ya dini. Kwa nini Yesu alikuwa anaingia hekaluni? Alikuwa anaingia hekaluni kwa sababu anajua lazima nivunje madhabahu za watu wa dini. Watu wa dini ndio wakati Pastor Ezekiel amekamatwa walisema jipambanie mwenyewe. Watoto hatujui tunaanzaje, tunaishia wapi.
Watu wa dini ndio walikuwa wa kwanza kuandika kwenye magazeti na kwenye YouTube kwamba Pastor Ezekiel ni joka Freemason. Watu wa dini. Watu wa dini hawakunyanyuka hata mmoja kusema tukamtoe polisi, isipokuwa baba yetu peke yake, babu Pastor Mwilu kaandika barua kwa rais kwamba fuatilieni vizuri, hakuna ukweli. Huyu mtu aliyesema anafanya kazi na Pastor Ezekiel sio kweli, alikuwa anataka kununua TV. Lakini baadaye kuona bei ya yule pastor imekuwa kubwa, pastor akaachana naye. Ndio yule mtu akasema inawezekana huyu mtu pia yuko na Pastor Ezekiel, hao wote wanaua watu. Lakini watu wa dini walinyanyuka kusema. Watu wa dini wakiona unafanikiwa hawatapenda mafanikio yako. I'm telling truth. Kwenye dini kulikuwa kuna kwaya. Kama mwimba kwaya anaimba vizuri, basi baadhi ya wanakwaya watakununia. Lakini je, tumekuja hapa kuleta dini? Hapana. Hatujaja hapa kuleta dini. Tumekuja kuleta kweli, nuru, tutoe giza kwa watu wa Sanya. Ndio maana madhabahu ya New Life, neno New Life, new manake ni mpya, life ni maisha. Manake ndani ya maisha mapya watu waachane na maisha ya zamani, waanze maisha mapya ya Kristo. Manake New Life inakuletea maisha mapya. Tunaachana na maisha ya dini, tunaachana na ndoa za dini, tunaachana na ukakasi wa baba wa kiroho na mama wa kiroho. Tunaanza na maisha mapya ya watu kumjua Yesu wa kweli. Kila mtu kung'ang'ana na maombi usiku na mchana. Wakati wewe unaomba lisali moja, kuna wachawi ambao wanaanza kuloga kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 11. Baba akiachia roho ya maombi ndani yako, utaomba mpaka macho yatafunguka, utawaona wachawi. Lakini ukiwa mtu wa dini hauwezi kuona wachawi. Ukiwa mtu wa dini hauwezi kujua mipango ya Mungu anayokuwazia. Mimi nilikuwa na dini nzuri, mimi nilikuwa kama Moravian. Sijui nadhani kama huku ipo, si ndio? Moravian. Tuko vijana kama 6 hivi, tunaenda kuomba, tuna chumba pembeni, tunapiga maombi kule, tunaanza kunena kwa lugha. Mchungaji anakuja anapiga teke mlango wa kule kwenye chumba kile. Pa! Tulia wewe! Unapiga kelele nini? Tumekata katika jina la Yesu, tunang'ang'ana. Tunambeba mchungaji wa dini, lakini yeye anapiga teke mlango wa ile store. Anasema hii ni store ya vyombo vya kanisa na kwaya na kuwekea majoho ya wanakwaya. Sasa imeanzaje? Mnaanza kuomba. Mchungaji, tunakuombea wewe tu ujue. Akasema nani amekwambia uniombee mimi? Ukiona mtumishi wa Mungu kanisani kwako anapinga maombi, kuna roho na chembe chembe za uchawi ndani yake. Kaa naye mbali. Baba mchungaji, tunakupenda. Alikuwa anaitwa Mwakibinga. Tunakupenda, pasa tusaidie tupate tu muda wa maombi. Sitaki nisikie maombi, hakuna maombi hapa. Tukaacha maombi. Siku hiyo tukasema tunaanza kuomba kwenye geto la kwangu. Mnafahamu geto? Chumba changu. Alhamisi, kila Alhamisi. Alhamisi ya kwanza nikiwa naomba, Mungu akasema leo kuna mtu nitamchukua, nitamuonyesha uzuri wa mbinguni ili haya mnaopitia msione kama ni kitu. Roho Mtakatifu akasema na kijana mmoja alikuwa anaitwa Bato, amejaa Roho Mtakatifu kama Stefano. Nikasema wanangu, hapa tunaanza maombi, kila mtu kung'ang'ana na Mungu kivyake. Nani atachukuliwa na Mungu leo usiku? Sio utakufa. Kwenye maono. Maombi la pa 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 pa. Bahati nzuri wanaomba kwenye chumba changu. Nabii akasema Mungu, wamekanyaga hawa, mimi ndio niondoke leo usiku. Kaamka, tumemaliza kama mida kama hii tukafungua. Mimi nikachoka sana, nikasema jamani, nasikia mwili unaniuma sana. Wakasema hapana, uvivu tu huo. Wao wakaondoka. Ngoja nipumzike ndani. Yeye navuta tu shuka na lala hivi, nikachukuliwa moja kwa moja. Ghafla nikajikuta nimelala pale kitandani, nafungua jicho, ni kama nimepumzika masaa mawili, naona mtu amekaa mbele yangu, amevaa nguo nyeupe, amekaa kwenye kiti ambacho napenda kusomea Biblia. Ananiambia, mwanangu, umechelewa safari.
Anza safari, tunaondoka sasa hivi, gari inakuacha. Nikanyanyuka. Huwa mimi nikiona nimefungwa kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa sina nguvu sana. Nikivaa suruali nilikuwa naona nzito, nilikuwa nakaa na pensi, niko kifua wazi, mabega vimepanda juu namna hii, tafikiri nimeathirika kama vidodido. Bwana asifiwe. Nikanyanyuka nikaenda pale kwenye ukuta, nikachukua shati yangu nikavaa na kiatu nikavaa. Kumbe nipo kwenye maono. Sasa nachomoka. Sasa ngoja niangalie, nimesahau niko kutandika kitanda. Nachungulia kwenye kitanda naona mwili wangu tena pale. Hii najiangalia hii. Anasema tuondoke. Sasa mimi naona najiona tena mwenyewe pale. Kama haina shida. Yule baba akanishika mkono kaniambia safari inaanza. Kumbe ni safari ya kwenda kuona mambo mazuri mbinguni. Nikachomoka pale na yule baba akaniambia simama barabarani utaona gari linakuja. Nikaangalia kulia, nikaangalia kushoto, njia nyeupe. Ghafla nikaona gari moja kubwa linakuja, linawakawaka mataa, usifanye mchezo. Gari kaja mpaka mbele yangu. Nikaona watu kwenye gari, ni gari kubwa ndefu, alafu mlango ukafunguka. Dereva anatabasamu, yani anacheka. Kuna ile tabasamu, mtu akikupa tabasamu sema huyu ananipenda. Kuna ile tabasamu ya kujilazimisha ile. Lakini ile tabasamu huwezi kuieleza. Kama wale mamisi. Hiyo ni tabasamu ya kujilazimisha, lakini niliona tabasamu ambalo halijawahi kutokea. Nikajikuta mimi naanza kucheka. So unacheka nini mwanangu? Ingia kwenye gari tuondoke. Nikaingia kwenye gari, mlango ukafunga pap. Umefunga mlango, naangalia nikae siti ya mbele, maana nimeona kwenye hiyo gari kuna viyoyozi ambavyo yani kuna uzuri wa ajabu. Dereva kaniambia angalia nyuma utaona kiti chako. Backbench kama kule. Nikaona kuna kiti dirishani, alafu kimeandikwa jina langu na sura yangu. Kila mtu anacheka kwenye hiyo gari. Tukaingia, nikakaa. Gari ikaanza kwenda. Ghafla tukakaa kama tumepita kwenye matuta. Tukaona gari inapanda tena. Inapanda. Kuja kuchungulia mimi nje hivi. Tupo kwenye mawingu. Gari ikaenda ikafika sehemu ikapaki. Yaani ilipokanyaga katika ile nchi, yaani tukajiona sisi wote tuko ndani ya gari ni wachafu. Yaani uko ndani ya gari haujakanyaga chini bado. Gari ikatembea. Kilichonishangaza mji ule uliona, unaona hii miti. Hii miti unavyoiona sio kama miti ya kule, ni tofauti. Ile miti yote ikiamua kulala mbele, inalala yote upande mmoja, yote yote imelala mbele. Alafu ikinyanyuka inaachia harufu moja hivi kama perfume nzuri, inabadilika rangi, inaanguka kushoto yote kwa pamoja. Jamani, mbona sijaona wote miti kama hii? Tumeshangaa kama sema inatikisika yenyewe hii, lakini ya kule sio. Tukafika sehemu tukashuka, likafunguliwa lango. Nilisikia masauti ya watu wakiimba, ni kama utoke hapa uende sijui Dar es Salaam sijui Kenya. Niliona viti uoni mwisho. Nikasema hapa naenda kukaa mbele, haiwezekani nikae nyuma. Tumepiga mstari hivi namna hii, tumeongozana watu tulikuwa wengi, ni kama hapa mpaka kule stendi kule CCM kule. Tumekwenda. Baadaye mimi nasogea mbele, huku kuna viti na viti, njia kama hii hapa. Nikiwa natembea nikasikia sauti nyuma inaniambia, mwanangu Rafael, unaenda wapi? Nikageuka, ai, kuja kuangalia nyuma, kumbe nimetembea ni kama hapa na Arusha. Sababu tupo katika roho. Mama, ukimshika Yesu usimwache. Mambo ya Yesu ni mazuri. Ndio maana nahubiri injili kama kichaa, kwa sababu ninajua baada ya kumaliza yote na kwenda ni kuzuri kuliko hata sasa nilipo. Atakayenitukana atukane matusi yote, sitamjibu, ila Mungu atamjibu. Mimi nilichotumwa, nilichokiona miaka ile ya zamani, natamani hata Mungu leo aniambie na kuonyesha tena, ili nipate nguvu ya kushuhudia. Hiyo roho hamna tena. Nikasikia sauti inaniambia, rudi nyuma, utaona viti vyako, kiti chako. Niligeuka hivi, niliona watu wengi, ni kama hapa na Arusha. Nikaanza kurudi nyuma. Sema jamani, sasa mimi nakaaje nyuma? Narudi, narudi, narudi. Kama nilivyokaa kwenye gari kule bakibencha, ndivyo hata kule mbinguni nikawa kiti changu nimekiona tena kwenye kona kule kule tena. Sema jamani, mbona mambo haya ya aibu ya ajabu? Nikasema kwa nini sasa mimi najiuliza mwenyewe sasa hapo, kwa nini leo mimi nakaa kule nyuma? Naona kweli picha yangu iko pale na sura iko pale, kwa nini nakaa kule nyuma?
Sauti ikaniambia, haujafanya kazi yangu bado. Hapo maombi kwa ilichochea, kuna kazi yangu. Ukifanya kazi utapata promotion ya kuja kukaa viti vya mbele kulingana na kazi uliyofanya duniani. Kumbe wengi wanaokufa hawahubiri injili, mbinguni wanaenda, lakini taji itakuwa ni tofauti. Unapataje picha? Unakutana na watu wote wana magari, alafu wewe peke yako una baskeli, lakini umeingia mbinguni. Jamani, tunaenda labda tukamwone Elia. Wewe unaingia kwenye baskeli yako. Wenzio wamekaa tu kwenye kiyoyozi, gari anaingia gia namba 1. Tukamwone Elia kwenye nyumba yake. Tukamwone Petro. Jamani, hivi Petro anakaa wapi? Hapo ukute kule mbinguni Petro ndio anakaa kama Arusha na sisi ndio tuko hapa. Twendeni. Wenzio wako kwenye magari makali, wewe unateseka tu na bodaboda kule. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda mkubwa sana, nadhani kesho nitawashuhudia. Jamani, mbinguni kuzuri. Nilimuona bibi mmoja ambaye alikuwa duniani, alikuwa mzee. Yule bibi akianza kuomba kanisa zima sema, hey, nani mchungaji naye amempa huyu? Anasema mchungaji, jamani, sasa tunataka tutoke kwenye ibada na naomba mzee bibi nani, hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Alafu ukishamaliza kumshukuru Mungu, tutatawanyika, tutatoka nje hapo, tutashikana mikono. Kumbe bibi alikuwa mtakatifu. Yule bibi akisimama kuomba, anaanza kwanza, pasta, na kushukuru kwa sababu neno la leo umehubiri vizuri, lakini kuna sehemu moja umekosea, na mimi nasema nakwambia ukweli. Hebu turudi kwenye maandiko kwanza. Nani tusomee Biblia hapo. Ila bibi ameambiwa asome, aombe. Yeye anasema hebu tusomee Biblia hapo. Watu bibi naye ameanza tena. Tushike mzee mmoja mmoja tu. Mzee nani, nishikie Biblia yangu, mke wangu, uniletee Biblia, uniletee Biblia nyumbani. Nitangulia mimi kwanza hapo kwa Mwaikambo. Watu wanaondoka. Jamani, msiondoke, subiri. Sasa sisi watoto tulikuwa tunamcheka, tunasema uzee na yenyewe uzee umechanganyikiwa. Kazi ya bwana. Kumbe yule bibi alikuwa anajua anachokifanya. Alikuwa akianza kuomba, anaanza kutaja mpaka mtoto wa mchungaji. Namleta Samueli mbele zako, mtoto wa mchungaji. Na mke wake pia, mama nani amesahau jina hapo. Hey, Mungu mkumbuke. Kumbuka pia kanisa hili. Atataja watu. Akiwakumbuka walimu wa Sunday school anaanza kuwataja. Namleta yule kijana yule aliyekuwa amerudi kundini juzi. Alizini akarudi akampa mimba. Namwombea. Watu sasa vitu mchungaji akae kwenye kiti sasa. Watu wanaondoka. Siku alipokufa niliona watu wa dini kwa mara ya kwanza, wazee wanasema afadhali. Wanachukua pombe za kienyeji wanakunywa, ndio wanakuja msibani. Wanaanza kumuigiza. Kuna ile wanaita utani wa msibani, mnafahamu? Kumbe bibi kaenda kule juu mbinguni. Yule malaika niliyekaa naye pembeni alikuwa yeye hakanyagi chini kama mimi, yeye yuko tu hewani anaelea. Anasema wewe angalia kinachoendelea. Niliona mamilioni ya watu wanaimba, wanaimba. Sasa nikashangaa anakuja mama mmoja, mrembo mmoja mzuri ambaye amekuwa ni kama Miss Tanzania, sio Miss Tanzania, yani kabinti kadogodogo hivi. Nikajua anakuja kuongea na nani, na huyu inabidi mimi nisogee pembeni. Akaja, anapozidi kuja sura inakuja duniani, inakuja mbinguni. Kwa hiyo baadaye akafika sehemu akasimama, nimekuja kukusalimia mjukuu wangu, umekuja? Hey, nilipomuona nilisikia machozi yametoka. Yule malaika akaniambia huko huruhusiwi kulia. Nikasema jamani, ndio bibi alikuwa mbaya duniani huyu. Akasema ndio huyu. Anasema ndio mimi mjukuu wangu, hongera kwa sababu umekuja. Anaongea, anaanza kusifia mwili. Tazama mwili wangu hauharibiki. Tazama sasa hivi niko vizuri. Yaani niko vizuri. Tumepewa mavazi mapya mazuri, yani meupe hayachafuki. Yaani yule bibi amekuwa kijana. Anasema kawaambie tu watakatifu wajipe moyo, kafanye kazi ya Mungu kama amekuchagua, usije ukarudi nyuma. Nililia, nilipiga magoti nikalia, akasema hutakiwi kulia hapa, machozi yanakata yenyewe. Nikaona yule bibi ameenda, anarudi katika kundi la wale malaika wengine, wanafurahi. Natamani sana mambo ya mbinguni jamani.
Hiyo roho si nikupe na wewe. Haupotezi muda hapa, haupotezi muda hapa. Biblia inasema ina thamani mauti ya watakatifu. Wewe haufi, unalala. Nilimwona binti mmoja kuzimu nilipopelekwa, niliona kitu kirefu kama peni. Nani ana peni hapa? Kinionyesha tu kidogo. Mwenye peni, mwenye peni, mwenye kalamu. Niliona kitu kimoja, umeona urefu? Niliona wadudu fulani hivi warefu kama peni, alafu wana pingili pingili kama jongoo. Zile pingili zina rangi nyekundu, njano, bluu, kijani. Sasa wanapita kama kwenye moto. Tumesimama juu ya kilima kama hapo juu, tunachungulia tu. Nikasema naomba nikuulize kitu. Akasema uliza kitu. Nikasema kwanza nasikia kama kigeregere. Nani anapiga kigeregere? Kuna sherehe huko? Akasema kigeregere unachosikia sio sherehe, kinatoka ndani ya moto. Nikasema sijawahi kuona moto ukipiga kigeregere. Akasema ndio, vigeregere hivi, maana moto unafurahia siku za watu kuja kuchomwa zinakaribia. Akasema Yesu wangu. Nikasema na hivi ninavyoviona vinaruka urefu kama peni hivi. Akasema hawa ni funza ambao wameandaliwa maalum duniani kwa ajili ya wale watu watenda mabaya na maovu. Hawa funza unaoona, manake watu wakitupwa kwenye moto, yaani wewe unalia kwenye moto, unagaragara, unainuka tena, hakuna kukanyaga chini, unaenda unanyanyuka, unaenda unanyanyuka. Hawa funza wamepewa uwezo na Mungu mwenyewe. Hawa funza wanakuwa wanapita. Wewe si mama uko mahali hapa? Natoa tu mfano, haleluya. Nitolee kwa binti yangu. Mama anaogopa, Yesu wangu nakufa. Hapana, ninawaambia ukweli nini maana ya maombi. Ndio unakosa unalia jamani. Jamani, unaungua na haufi. Afunza ndio wamepewa uwezo, wanapita. Mama nao anaogopa. Siogope, wanapita papo. Kwa maana yake sasa kama ndio wamekuta wewe ndio umekaa sehemu kwenye moto pale, hata nguvu ya kwenda kunyanyuka uwezi. Huyu funza anapita. Wana vichwa mbele na nyuma, anaingia, alafu huyu funza anakuja kutokeza hapa. Sasa zile rangi rangi nikasema ni nini? Akasema hizi rangi rangi sio rangi kama unavyozijua. Hizi ni sumu za maumivu. Kwa akipita cha, akitoka hapa anajisugua, zile sumu zinabaki kichwani, unabaki na mateso moja milele. Nikaona kabinti kamoja kalikuwa tunaombaga nako. Siku ya siku yule binti baada ya maombi, kumbe amekubaliana appointment na kijana mmoja. Sisi tupo kanisani tunaomba, akasema nimesahau nguo zangu za mkesha, nilikuwa nimesahau mataulo yangu nyumbani, ngoja niende. Haya, sisi tunaendelea na maombi, Baba katika jina la Yesu kanisani. Hey, kakatoka kachukua bodaboda. Kumbe kamekubaliana mwanaume kwa mwanaume, wakafanya tendo la ndoa, mapenzi amezidi. Anarudi tu, shetani akasema hapa hapa uliniunguza uliposema kwa jina la Yesu, leo inakula kwako. Gari likapita papo likakanyaga kichwa, binti akafa. Sisi tumekanyaga sana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunasikia mchungaji anakuja. Hivi nyie si ni wakati za maombi nini? Umeona sasa ratiba za maombi hapa kanisani hamna. Mwenzenu amegongwa kule. Hii tukastop hapo. Nini baba? Ndio amegongwa. Tulilia sana. Hatukumtazama, tulitazama picha tu. Kumbe binti yuko kule. Nilimuona amekuwa mweusi na yaona meno tu. Analia, namwambia kaka usije sehemu hii. Analia kwa uchungu. Kilichonishangaza sana nilipokuwa nawaangalia watu wa kule, hawapo kwenye moto, wapo kwenye giza, ambapo lile giza yani wamekaa tu, kila mmoja amekaa kivyake. Huyu amekaa hapa analia, huyu mwingine kasimama tu analia, mwingine yuko pale chini, mwingine kakaa tu chini, lakini ni weusi ti. Nikasema hapa walipolala, walipokaa hapo ni sehemu gani? Mbona giza zito? Akaniambia hii sehemu inaitwa sehemu ya mangojeo, maanake ukisikia kuzimu ndio huku. Kule niliko kuonyesha kule kwenye moto, kwenye funza kule ndio jehanamu. Kwa mtu akifa anaenda sehemu ya mangojeo, kama vile mtakatifu akifa anaenda sehemu inaitwa paradiso mpya, Yerusalemu mpya imewekwa peponi. Alafu akitoka peponi ndo anaenda sasa huko mbinguni, ambapo kesho nitawaelezea jinsi Yesu alivyokuwa akisafisha viti. Akanyanyuka yule binti analia, anasema rafiki yangu, Sije sehemu hii, nina shida na shida. Kasema mwanangu, imekuwaje? Akaanza kueleza, ni mwanaume alinidanganya nikaenda kuzini naye.
Analia yule binti, hauyaoni macho ni mweusi pee. Lakini nilipowatazama wale watu pale chini, niliona, unaona ulimi huu
umeshuka, yaani wameachama hivi, ulimi unashuka mpaka katika eneo la kitovu.
Afu mtu amekaa tu, hata kulia sauti imekataa. Nikasema kwa nini wanatoa ndimi hivi?
Akasema huku hakuna maji. Maanake akitoa ulimi hivi, likianguka tone moja la mate pap, ndio maji yake. Sijui mnanielewa watu wa Sanya? Hebu niishie hapa. Nilipata uchungu sana, ndio maana nikamwambia Mungu, naenda kukutumikia. Mimi unaponiona mimi hapa nilichukuliwa msukule. Nimesoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, naingia la nne nikaanza kuumwa. Niliumwa kuanzia darasa la nne, la tano, la sita, la saba, miaka yote niko hospitali. Mtu anakufa, mimi namuita nesi, nesi, kuna maiti iko hapa. Lakini Mungu akaniambia hautakufa, nimekupitisha kwa ajili ya watu fulani.
Ndio maana leo napoona watu wako mahali hapa, ninajua wana kusudi la Bwana, wanapokea uponyaji. Maana Bwana aliniondoa kwenye vita, aliniondoa kwenye mauti, alinipitisha sehemu mbalimbali.
Siku nikitulia nitakueleza mambo mazito, lakini nachotamani nikwambie ni kwamba dini haikupeleki kokote. Watakukandamiza, utakufa. Kati ya sehemu hizi mbili utachagua wapi unaenda. Unaenda mbinguni au unaenda duniani kule kuzimu. Huko mahali hapa sitafurahi nikiona umeenda sehemu mbovu ya giza. La yangu siku moja tukutane mbinguni, tufurahi, tucheze,
turuke kama watu ambao tumesema tumebeba msalaba kweli.
Nikasema naomba niulize swali moja. Akasema uliza. Akasema mbona hawa watu huku wote ni sura moja? Akaniambia kweli, mbinguni hata ukiwa na sura yako ya machange, sijui ya Masawe, sijui nani, kule hakuna sura zingine, wote ni sura hii moja. Ndio maana nasema bwana harusi atakuwa ni nani? Ni Yesu. Sisi wote ni mabibi harusi, tuna sura hiyo moja, tofauti ni moja.
Niliona watu wengine wana mikanda miwili mikubwa miekundu imefungwa hapa kiunoni, mikubwa miwili,
wengine mkanda mmoja. Nikasema hawa waliofunga mikanda miwili ni akina nani na waliofunga mmoja ni akina nani? Akaniambia waliofunga mmoja ndio wale duniani walikuwa wanaume, waliofunga miwili ni wale walikuwa wanawake, ila wote sura hii, nywele zao ndefu zimefungwa mpaka hapa. Hakuna dawa yoyote wala nywele za muhindi sijui mzungu zinafikia, nywele zinawaka kama kioo. Leo jizalau tu na nywele za kipilipili, kuna nywele original utapewa mbinguni. Hapo kitaka kugeuza mwenyewe geuza, weka hapa, hata nzima sura nzima, fanya hivi kama shumileta. Bwana asifiwe. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Nimewapa kidogo tu, ni habari njema, sio habari za kutunga, ni vitu vipo.
Inawezekana hata wewe pia ukaonyeshwa leo usiku mambo ya ajabu. Mwanangu ananiambia, pasta, naomba unisaidie tu mimi nifunguliwe macho. Nikasema unataka kuona nini? Akasema nataka nione. Nikasema unataka kuona kama ninavyoona? Eh, ndio. Weka mikono kwenye macho yako. Nikasema Bwana Yesu, namfungua huyo aone mambo ya ajabu. Amen. Nikamaliza, haya mwanangu, tutaonana kesho. Naingia tu ndani nakuta tu wewe nini tena? Hapana baba, baba, niombee, niombee, nitaki nione. Nini? Kumbe kaona watu wanatembea hewani hawana miguu, viwili tu vinatembea hewani hivi. Alipotoka tu nimeona kichwa nikasema huyo ambaye anatembea hewani manake alipata ajali amekufa. Sema hapana, naona wengine wanatembea na mguu mmoja tu anadunda hivi, naona vichwa vinatembea vyenyewe. Nikasema ukiona vichwa na mikono inatembea yenyewe, manake ndio wale watu ambao wamerogwa na wachawi, zimetokea ajali, wamekatika mikono. Sasa hiyo mikono haina sehemu ya kupelekwa, kwa hiyo inapelekwa tu huko, twende tukaliwe nyama kule wapi sana, twende kaka kaka.
Hapana, hapana. Nikasema na siombi. Wewe si kufungua macho aone, ufunguliwe. Akaanza kulia pasta, saidie, saidie. Nikasema dada, wewe si unataka kuonyesha mambo ya roho? Nimeona kichwa kinadunda dunda tu hewani kinatembea tu. Kichwa tu chenyewe hivi. Nikasema kama umeona kichwa, mimi niliona mtu amekuja kwangu hana kichwa. Akasema hapana, nikabandika tena mikono. Bwana Yesu, basi aone tu mambo mazuri kwa ajili yako. Mtu wa maombi unayo mamlaka ya kuona mambo ya ajabu ambayo yanakuja mbele yako. Unayo uwezo wa kuona vitu vya ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesoma nini? Tumesoma kwa habari ya kwamba kila jioni watu walikuwa wanaenda wanampelekea Yesu wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Mission ya Yesu duniani ilikuwa sio mission ya kuenjoy. Alikuwa na kazi nzito kubwa, kuhakikisha kwamba watu wanapona, kuhakikisha kwamba maviwete wanatembea, mabubu wanasema. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Yesu. Watu wakasema, mwalimu, inabidi upumzike kidogo. Akasema muda wangu wa kupumzika sina, kwa sababu kama nyie mna sehemu ya kulala haiwezekani. Petro, twende leo tukapige ugali na mlembo kwa mama mkwe. Akasema anaumwa. Akasema lete mwite mama mkwe. Mama mkwe akaja pale, nini? Miguu inaniuma. Inakuuma miguu wewe. Kwa jina la Yesu mimi mwenyewe ambaye nakuombea mahali hapa, pona. Kapige msosi kule utuletee mlembo hapa. Wakapiga msosi wakamaliza. Mama mkwe alishangaa, niko na nguvu za kutosha. Hiyo ndio ilikuwa mission ya Yesu. Kama Yesu alikuwa halali, analala polini, anahubiria wanafunzi polini, anawaambia watu tubuni, anawaeleza habari za ufalme wa Mungu kwa miaka 3.5. Sasa sisi ambao ni vijana, ukiangalia timu yote ambao nimekuja nao, ukinitazama mimi utafikiri na miaka 12. Haleluya. Lakini na miaka ya kutosha, nina mke na watoto wawili na bado naendelea. Bwana asifiwe. Muangalie Pastor Neema pale ni kijana. Tuhubiri injili hapa mpaka tuwe kama kina Moses Kulola. Jamani, dunia itajua kwamba Yesu yupo mahali hapa. Hata kama leo watatuelewa, watatuelewa tu baadaye. Maana neno ambalo tunalipanda mahali hapa haliishi, linasonga mbele. Unadhani tumekuja kuhubiri kwa habari za mganga wa kienyeji? Ni habari za Yesu. Kama mchungaji wako dadangu hahubiri kweli, mimi nitamtoboa kwenye kweli, kweli itasonga mbele. Neno hili halifi. Leo mko hapa nyie wote, nyie mtazeeka, mtapotea, kizazi chenu kitapita. Kuna watoto wako mahali hapa au wanacheza hapa. Hii mbegu inapandwa kwao. Kama mimi pia tuliweza kumpokea mchungaji mmoja kijijini kwetu kwa mara ya kwanza. Kijiji kilikuwa kina uchawi wa ajabu. Wamama ilikuwa ikifika saa 12 wanatembea na vyungu na majiko yale ya mkaa wanaweka kichwani. Kipindi hicho roho zimetoka Malawi zinatupwa Tanzania, mipakani huko kwenye kijiji chetu. Sasa nikawa najiuliza, hapo kwa nini wamama wanatembea na majiko kama saizi? Kila mtu chotea jiko, chotea jiko. Nini? Naenda kununua mboga sehemu fulani kitimoto. Kwa inachukua mama alikuwa anachukua kitenge anafunga. Nani ana kitenge? Au nini? Au kikoi ambacho hakitumiki. Jamani, ina maana wote vikoi vyenu ni vina nikataa. Ilikuwa ikifika jioni. Nadhani mama mnaelewa. Wale mabinti wale wa kisasa ambao mko hapa hamuelewi. Wasipoteze wao maisha, watu wametoka mbali. Chukuliwa jiko kama hivi. Wanaweka hii, sisi kwetu wanaita ngata. Huku mnaitaje? Ngata. Hiyo usi ngata. Ngata si Kiswahili gani jamani hiki? Ngata inawekwa hapa. Mida kama hii wamama wote wanatembea hivi. Mama Amina sasa hizi. Sasa mama hata majiko hamna. Mwingine unakuta unapishana naye yuko na jiko kichwani, lile jiko la mkaa lile unaliweka hapa juu. Unakuta mwingine yuko na jiko la mkaa ambapo juu ameweka sufuria au sufuria ile ina maji. Sasa hizi kumbe wachawi walikuwa wanafanya, wametuma roho majini ambayo yanapaa kama nyoka. Manake walikufa watu kijijini kwetu, wale nyoka walikuwa wakifika mida kama wanakugonga kichwani mpa. Mama, umeshawahi kuona nyoka anapeperuka? Sasa kwetu walikuwepo. Kwa jioni pa. Jamaa mmoja amelewa, alikuwa anaitwa Kiswigo. Jamani pombe tamu, jamani pombe tamu. Akasema kitu kimepita kichwani. Mbona pombe ilisha?
Jamani, nyoka wanapaa. Nikasikia sauti ya bibi anasema, njoo ndani haraka. Kashika chupa ya bia. Hey. Hivi vitu vinawezekana? Pombe iliisha. Jamani, pombe jamani, jamani. Hey. Na nadhani lile pepo alikumuona yule mwenye pombe. Hakumuona. Yaani yule alikuwa ni mlevi pale kijijini. Jamani, nyoka anapaa. Nikasikia tu bibi, kimbia ndani umepona. Nakwambia hiyo spidi aliyotoka hapo, utafikiri yule kwa tembea hivi. Pale amekaa kwenye kiti sasa pale nyumbani. Kuna vile viti vya zamani vile vya mbao vile. Nikuta mtu yuko tu hivi. Hivi ni kweli? Pombe miguu yatetemeka, utafikiri atapigwa na vibration, yaani miguu yatetemeka. Sasa mimi si mdogo sielewi kipindi hicho nini kinaendelea. Kuja kuuliza nini? Wakasema tumetupiwa na uchawi. Kwa hiyo wamama wanachokifanya jioni, wale ambao walikuwa wanauza vilabu wakiweka hivi nani, wakienda tu jamani, hey, jamani twende. Wakisema tui. Kwa yule nyoka akija anagonga kwenye moto, tui kichwani. Yaani kwa chagui tu ni kichwani tui. Kwa hiyo jamani, leo nilikuwa nivamiwa leo. Basi hapa anakupiga mara moja tu harudi tena huyo nyoka. Walikuwa wanakufa watu kwa siku, mnazika watu 10, 15. Lakini wamama kaanza kutembea na maji ya moto kichwani. Tui. Tui, lakini yule kichaa, yule jamaa mlevi Kizungu akasema, jamani pombe hizi hapana. Kuna namna tumtafute Mungu. Hapana, hapana. Ndio wakajaga wale waimbaji wa zamani, mzee mmoja anaitwa Mwasumbwi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Mnafahamu hiyo nyimbo? Alikuwa na gitaa yeye na mke wake. Ndio wakafikiaga nyumbani kwetu. Walipofikia kwetu, bibi kasema ingieni ndani. Ndio neema ya wokovu ikaanza kwa bibi, ikaja kwa babu, ikaja kwa mama, ikaja kwa baba, ikaja kwangu. Hata kama sielewi, nikajikuta watu wanaanza maombi ya usiku, tunapiga tunapiga tunapiga. Oh, jamani, siku ya pili jamaa amelewa anatembea, akuta mbona leo kuko fresh tu. Hai, siku ya tatu jamaa akasema tuendeni kwenye mkutano. Anapiga mkutano, bibi peke yake ndio anapiga makofi. Wamama wote wako na kanga tu hapo kichwani. Na naangalia hii media mchungaji maliza haraka haraka pale kikiumana hapa. Jamani, Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri sana. Injili ya hofu na uoga tuliacha. Leo hata waje wachawi 700 waje mbele yangu nitawashusha chini, maana ninaye Yesu. Kama baba alinipitisha. Walikuja watu ambao hawana vichwa, walikuja majini ambayo yametoka kwenye matope, linakuja wametumwa na rafiki zake bibi waje waniroge. Baba kanitetea. Majambazi walikuja ndani waniue, bado nikashinda. Sitakufa, Biblia inasema nitaishi ili niwasaidie watu wa Sanya uponyaji. Hata kama hutaelewa, nataka nikwambie ya kwamba tunayo jina la Bwana peke yake. Jina la Yesu, Biblia inasema ni dawa. Jina la Yesu ni uponyaji. Jina la Yesu ni amani. Jina la Yesu linaponya watoto. Jina la Yesu linaponya wazazi. Biblia inasema ya kwamba wale watu wa mji ule walipotambua ya kwamba Yesu yupo kwenye nyumba fulani, kila jioni walikuwa wanaleta watu wenye mapepo. Tumesoma mahali hapa, walikuwa wanasema ya kwamba baba, mimi mtoto wangu anaumwa kichwa. Yesu aliwaponya. Biblia inasema ya kwamba wagonjwa wenye shida mbalimbali walienda pale kwenye nyumba ya yule mtu aliyewapokea Bwana Yesu, aliwaponya wote,
hakuacha watu wakae na magonjwa.
Leo tuko hapa kwa nyumba ya huyu mzee aliyetupokea. Jioni ya jana watu wamepona, leo watu wanapona, kesho kabla tujaondoka watu watapona. Tarehe 1 mpaka tarehe 6 itakuwa ni shuhuda za ajabu kwenye viwanja vya mikutano.
Kama kawaida ya Bwana ni kwamba kila jioni watu wapone. Biblia inasema ya kwamba saa 9 ilikuwa ni saa ya watu kwenda kumpelekea Bwana wagonjwa. Leo tuko mahali hapa, kila mmoja atapeleka mahitaji yake mbele za Bwana, hata kama watu hawatakuelewa. Na nimetangulia kuwapa ushuhuda ya kwamba mbingu ipo, kuzimu ipo. Ni wewe kuchagua tu kwamba nini na wapi uende, isipokuwa mimi nakwambia uende kwa Baba peke yake. Hata kama mzee wa kanisa atakwambia usiende kwenye maombi,
mwambie nenda sehemu ya mangojeo kule kuzimu, wewe ukakae.
Mimi ninaenda kwenye maombi, maana Biblia inasema ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, tunashindana na adui kwa maombi. Wewe binti amelala, anabakwa na mapepo, ameolewa, anatafuta mtoto apati, kumbe amezaa watoto wa kipepo. Mama mmoja pale njia panda ananiambia, pastor, yani sijui nisemeje, Mungu ameniponya kansa. Nilikuja toka siku ya kwanza nimefunguliwa kansa, nimefunguliwa sana. Nilikuwa na roho ya ajabu ambayo ilikuwa imesalia ndani yangu. Anasema ulipoondoka baada ya ule mkutano, baada ya kupona kansa, mme wangu ambaye nilikuwa naishi naye tuliachana naye, akataka turudiane. Nikamwambia nataka sasa hivi nimeokoka, sasa hivi niko na Yesu, nitarudiana na wewe, lakini sasa uje kanisani. Yule baba kumbe ni mshirikina, akamwambia yule mama, umeanza lini habari za kanisani? Na mimi sijawahi kwenda kanisani, unajua mama yangu ni mshirikina. Akasema ninajua ndio, lakini kuna pasta mmoja, mtoto wa Pasta Ezekiel, amekuja ameniombea, ile kansa imetoka, utaniambia nini? Mimi siachi kwenye maombi. Yule baba akasema sasa nitakunyosha, kama umepona kansa na vipimo vinaonyesha hivi, nitakunyosha. Yule baba akaenda kwa mama yake, akamwambia mke wangu amegoma kurudiana, nilimwacha, kumbe alimwacha, alikuwa ameenda milimani kutambika. Sasa nimerudi, tunaona vitu haviendi sawa. Yule mama akamwambia subiri, mtupie pepo. Akatengenezewa jini moja mahaba kali sana. Yule mama bahati mbaya alikuwa hajafundishwa neno, akatupiwa hiyo roho. Yule mama anakwambia hata nikitembea lile jini linampiga mtama barabarani. Yule mama anajikongoja mpaka njiani, linamvua nguo lile jini, linaanza kutembea naye mbele mpaka nyuma. Yule mama analia, damu zinamwagika. Alikuwa anaongea na mimi ananuka, anasema nikienda hata kuuza nyanya basta, nimekaa namna hii nauza nyanya, nakuta nimebanwa miguu, hata kunyanyuka hivi niwaambie watu nisaidieni siwezi. Watu nimekamatwa, watu wanajua labda nipo kwenye ugonjwa, nimekamatwa namna hii, hata kusema niite labda Pastor Neema au jirani yangu, kinywa kimekamata mwili wote, pepo linaniingilia nyuma, linaniingilia mbele, mpaka likimaliza nikinyanyuka hivi damu zinamwagika. Lakini nimepona kansa. Nisaidie pasa, nifanyaje mimi nimechoka na maisha haya. Mama analia. Nikasema asubiri. Nilipoweka mkono juu yake nilipigwa na shoti, nikaona nimeparalize mkono mmoja wa kushoto. Nikaweka tu mkono hivi, pona. Nikasema kwangu. Alafu nikatulia. Nikasema hii ngoma hii sio ya kuendea haraka. Kwa hiyo nitulia hapa nitafute ufunuo. Nafanyaje? Nikatulia hapa nasikia ganzi nakuja, nimwambia Yesu nataka kuniaibisha mwanao. Yesu anakuambia sijakuacha. Kwenye dhoruba niko na wewe. Nikasema naponya mgonjwa, ugonjwa napona. Nikasema mkono umekaa sawa, nikacheki mara ya pili. Nikasema mama, hebu nisimulie vizuri tena. Akaniambia nimetoka. Nikaweka mara ya pili, nikapigwa paa, nikakuta mguu tena umetulia. Nikatulia namna hiyo. Nimesimama namna hii hapa natemeka. Huku tayari najua mahusiano hamna. Kumbe Bwana alikuwa anajaribu kuangalia, je, nitapambana hii madhabahu? Nikasema mama yangu twende tu kwenye madhabahu pale mbele. Akachukua kitu yule mama, nikajivuta kwa tabu, huku navuta mguu kwa tabu. Nasema Baba, haujanileta njia panda hapa kuja kuaibika mimi. Umenileta mahali hapa kuwafungua watu. Madhabahu ya huyu mama lazima ing'oke leo. Yule mama nikachukua kiti akaweka kwenye madhabahu, nikajikongoja mguu umepigwa shoti, usifanye mchezo eti. Nimeomba tu masaa 12. Hilo pepo limetengenezwa zaidi ya miezi miwili. Unategemea nini hapo? Nikajivuta, nilipokanyaga kwenye madhabahu nikaona kama mguu nakaa sawa, nikatesti niko sawa, nikatesti niko sawa. Nikasema Biblia inasema ya kwamba Mungu ametupa ufunuo. Vita nyingine hatupige nayo tu hii tujuane. Tunanena kwa lugha. Nikaanza kunena kwa lugha kabla sijamuombea. Rapoko shandarabakasi yetarababa shandaraba. Napiga pofu lile pepo lisielewe lugha ya mbinguni. Rapa uyanda raba shaka. Mama nyanyua mikono. Nilikamata yote miwili. Pepo likapiga pale. Nikasema nakusanya nguvu za siku 7 na siku 7, siku ngapi? 14. Mguu wa kushoto 7 na huku 7 na mwili wangu wote. Weka up. Pona mpaka leo ana enjoy.
Hata
Nikwambie, huduma ya maombi sio kama watu wanafikiria, ni ya kuwa rohoni sana. Kutoka pale ndio Mungu akaniambia sasa nimekupeleka level moja kwenda nyingine. Utakapokuwa unahubiri utakuwa unaona nani ana shida. Ndio maana hata nikianza kuhubiri nasikuwa naona kuna mtu ana shida upande huu, nasema kuna mtu hapa. Sometimes naweza nikahubiri namna hii nisiwaone wote, nikaona damu tu au nikaona mwanga, lakini nikaona mtu mmoja amevaa nguo nyeusi au kivuli, najua kuna ana shida, ndio nakuja tu kwako. Sina shida tu, tayari Yesu aliniponya kuparalyze yule pepo. Pokea uponyaji, shughuli imeisha. Pastor, mimi naomba uniskani. Nikasema mambo ya unabii yanakuja kwangu. Naomba uniskani ili nijue mimi na shida gani. Naanza tu kuomba, najua yeye ndio mwenye shida. Naambia mwanangu, wewe ndio una shida. Nini? Ulimsingizia kijana watu amekupa mimba, yule aliyekupa mimba ulimwacha. Ni kweli? Pepo limelipuka hapo hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio nguvu ambayo Yesu anaiachia kwa watu, hasa wale watumishi ambao wananyenyekea.
Unapopata huduma kubwa unashuka. Sisi ni watumishi. Ukimwona Pastor Lema hapo ni mtumishi. Hawezi kujinyanyua hata siku moja. Ninyanyuke mimi nishushwe. Wewe piga picha, nimeua mapepo mangapi toka nimeanza huduma? Nimechinja majini mangapi? Wachawi wangapi?
Nimeharibu familia za watu ambao zinatumia maagano na madhabahu
familia ngapi? Zaidi ya 700,000, zaidi ya 500,000, 800,000. Alafu leo nikasema na mimi namwacha Yesu basi, nimechoka. Mimi mtanikuta natembea uchi. Jamani, kaombeni sana, nimechanganyikiwa na okota makopo.
Nimeharibu ufalme mwingine, alafu leo niache kujitetea kwenye ufalme ambako huku ndo wananipa nguvu na ulinzi. Kama siku ya kwanza nimekuja tu hapo, wamenijia wachawi 20.
Wananiambia umekuja na madokta wenzio, nauliza kufanya nini? Umekuja kuwatibu watu. Nikajiuliza mbona mimi sio dokta? Ghafla walikuwa wanaomba nje hapa, nikaona hao wanaomba nje, wanazunguka zunguka hapa kiwanjani. Ghafla nikaona wamevaa nguo nyeupe. Nikasema kumbe ndio madokta. Okay, kumbe tumepewa mamlaka. Mamlaka iliyokuwa ndani yangu, iliyokuwa ndani ya watumishi, itakuwa ndani yako pia.
Hata tukiondoka, hiyo roho ya Bwana ipo. Usije ukasubutu kumwacha Yesu kwenye maisha yako. Yesu ndo anatetea ndoa yako. Hata kama shida unayo kubwa kiasi gani, katika shida hiyo haina maana Bwana ameondoka. Anakutengeneza tu ili kwamba ujue namna ya kuomba. Biblia inasemaje? Nimepewa mwiba.
Wengine mko mahali hapa mnapitia shida kwenye ndoa yenu, hiyo ni kama mwiba. Mwiba huo utakutengeneza wewe kumtafuta Mungu vizuri ili wengine wapate shuhuda. Yaani ukiombewa tu umenyoka. Mimi niko nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, hata nikipenga kamasi zinatoka damu. Hakuna mtu aliyeumwa vidonda vya tumbo kama mimi. Nikikohoa nikitema mate ni damu. Unaenda kupima, wananiskani, wanakuta matobo matobo mtumboni.
Nikasema Mungu, inakuwaje? Maana kama nimekaa hospitali zaidi ya miaka 4, sitoki nje, niko ndani tu.
Mpaka walikuwa wananiita kilanja wa hospitali.
Wanatoka hawa wanauguzwa wanakufa, hawa wanaingia wengine wanakufa, wanaingia wengine wanakufa, wanaingia wengine, mpaka miaka 4
inakata. Nikasema Mungu, ina maana mateso yale yote mpaka sasa hivi yapo? Akaniambia nimekupitisha ili uje uwasaidie watu wengi. Na mimi sijaanza huduma leo, nimeanza huduma nikiwa na miaka 12. Baada ya wazazi kufariki tu,
mama alinikabidhi
Biblia. Biblia hii ndio urithi wako.
Tumenyang'anywa mali zote, tumepewa shuka moja, yale ya zamani, yale rangi kama ya draft.
Achana ya Kimasai ya zamani, mepesi kweli, yani hata ukifanya hivi unamuona mtu kule, ukijifunika hivi unamuona mtu pale. Ndipo nikaanza huduma, niko na bibi. Kula tunakula kwa shida.
Unaenda kuomba kwa rafiki zake mama, hawakupi hata unga. Nikaanza kusema naanza kuhubiri Injili, maana nimetoka hospitali muda sio mrefu, miaka si mingi sana. Daktari aliniambia hautakiwi kuendesha baskeli wala pikipiki.
Wala kufanya kazi yote ngumu. Kwa hiyo nilikuwa tu kama vile regerege. Kwa hiyo kila mtu alikuwa ananichukulia huyu kijana hana chochote huyu mtoto.
Kumbe Mungu ananitengeneza. Muujiza wa kwanza, mama mmoja, mke wa mkuu wa wilaya, hana watoto, akaniona naombea mama mmoja anauza nyanya. Nikamwambia mama, nataka nikuombee hapa nyanya hizi ziiche leo, unipe tu hata mbili tu ninazo nyumbani. Kaende
hata kachumbari nyanya mbili.
Yule mama akasema sawa. Nikiwa naomba, mke wa mkuu wa wilaya anapita. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo mbariki huyu mama. Alipiga lile sahani lake la nyanya lile kile kimeza chote nyanya kule mpaka na pepo zimelipuka, hapo niko mwenyewe tu. Hapo niko hapo nimevaa ndala moja nyekundu, nyingine nyeusi, nyingine ya blue, Simba na Yanga, baba na mama, ndala zinaitwa hizo. Ndala tena sio za kwangu, za bibi. Nimechukua moja ya bibi, moja ya babu, kusudi wote watulie nyumbani, wasinifuate nimeenda wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Nimekazana mtoto mdogo kwa jina la Yesu. Hata sauti yenyewe inaongea ni nzito tu, hii ni roho tu amenipa Pastor Ezekiel. Nilikuwa na kisauti kidogo dogo sana. Kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Mama!
Kashangaa pepo limesema, wewe mtoto nani? Wewe ni nani? Hapo mimi niko kafutu tu hivi.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, pigwa.
Sasa kipindi hicho nilikuwa na ule upako wa kukata miguu mapepo.
Nakata mguu nikakuta mama. Nakata mguu wa kushoto.
Sasa najua hapa miguu hii inaweza karusha teke kanibatua teke la tumboni, mimi nitakimbilia wapi? Nikamlegeza miguu akashuka chini namna hii. Yule mama mkuu wa wilaya ananiangalia, ananizumu kwa mbali. Watu saidia huyo, saidia watu hawaacheni jamani. Unajua vijijini hata kama watu wanapigana hawaamulii ngumi, na bahati mbaya uwe hauna nguvu, kimbiaga haraka, utapigwa tolewa meno hapo.
Kwa show kama hizo nilikuwa nazipenda, tuone Mungu anafanya kazi. Walivunja miguu, walivunja miguu, pepo nalalamika, yamekaa tu hivi. Nikasema nakuvunja na mkono kwa jina la Yesu.
Mkono kalegea.
Nakuvunja kwa jina la Yesu, mkono kalegea. Kwa kabaki.
Nikasema pepo mwachie mama huyu. Mama akaamka chini papo. Mama amka.
Nashukuru mwanangu, nashukuru mwanangu.
Anajikunguta mavumbi. Watu wamejipanga wanakuja kununua nyanya. Muda huo nyanya zikaisha. Yule mama akasema ata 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 ata. Akatuma dereva wake kaniletee yule. Nikaenda kwenye gari. Hapo anasema hivyo sio kwamba niko tu hivi nimeshikilia nyanya. Shikamoo mama. Marhaba, unasemaje? Akasema mwanangu, nimeona namwombea mtu hapo. Nikuombe kitu kimoja. Nikasema ndio. Kwa mara ya kwanza nataka nipate. Kinyakyusa sema Rwanda, manake nipate mimba jamani. Sina mimba, ni mkuu wa wilaya, mke wa mkuu wa wilaya.
Nikasema mama, hamna shida.
Mama kafunga mlango, kapandisha kioo kidogo. Nikaingia kwenye gari kwa mara ya kwanza, nimekaa mlango umefungwa. Pandisha kioo watu wasije kaona naombea mama kiongozi hapo. Kioo kikapanda. Nimshike tumboni huyu mama. Natetemeka mwenyewe kwa sababu gari yenyewe viyoyozi vile, ile harufu tu tamani nikae pale muda wa kutosha.
Pokea mtoto mama. Pokea.
Mama, nataka mtoto gani? Mimi nataka tu yote wa kiume au wa kike, awe mmoja au wawili. Akasema sasa upate wawili, si ndio? Ndio.
Pokea! Pokea! Pokea!
Kwa jina la Yesu. Kuja mama. Atetemeka.
Pokea! Pokea!
Pokea, Mama akapokea pale pale.
pokea!
Kaondoka nyumbani wapi? Akasema kuna kajumba kako pale kama jani, ndio nyumbani. Akasema sawa. Mama siku hiyo anarudi nyumbani, hakulala na pensi, hakulala na sketi, hakulala na alilala tu kawaida, yeye na mume wake. Mungu akawabariki. Alipowabariki ndani ya mwezi mmoja, mimi kama kawaida napiga injili, naitwa huku, mimi niko na Yesu, napiga tu injili na Yesu. King. Ninashangaa siku nimekaa nyumbani, gari ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nachungulia kwenye gari, bibi, kuna wageni wako huko.
Na wewe mambo yako ya ajabu.
Unajua Wanyakyusa. Anaangalia labda umekosea njia. Mimi mwenyewe niko nyuma ya bibi, sio kwamba niko mbele, sababu ile mitutu ya maskari kuna shida gani hapa? Akaniambia, we Rafa, umeharibu. Nikasema hapana, sijaharibu. Aliongea Kinyakyusa, uonangile. Nikasema sijaharibu bibi, sijaharibu. Nashangaa yule mama watu wanashuka. Shikamoo bibi. Marhaba, nachungulia. Ha, ndio yule mama vitu amekubali nilimsahau.
Akasema hapa ndio kwa katoto kamiujiza. Nikatoka ndio mimi mama, baada ya siku ndio hapa nyumbani. Afande nani? Hebu angalia mipaka ya hii nyumba. Kuna shida gani? Wewe angalia tu uonyeshe mpaka. Babu alikuwa nani mpaka wetu ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa basi. Ile pale nyumba anakaa nani? Pale ile nyumba ilikuwa haijamaliziwa tu. Naomba atafute mwenye nyumba ile pale haraka. Hamisha huyu mama aende pale. Jaza lori la mchanga hapa. Jaza matofali. Nataka nyumba ikamilike ndani ya mwezi mmoja watu wahamie. Watu hii. Kwa mara ya kwanza nimeenda kulala nyumba ambayo sio ya kwetu, ina bati. Sio mwanadamu, sio shehe, ni kwa sababu ya Yesu. Na nyumba ya bati ilikuwa kipindi cha mvua. Basi mvua ikinyesha nasikia raha nikiziba masikio. Nasikia harufu, sauti fulani hivi ya mvua kwenye bati. Nyie jamani, kuna raha sababu mvua, nyumba za udongo hausikii. Kuona bana hivi nikilala kwenye shuka. Nageuka tu asubuhi naamka nakuta mafundi wako busy tu pale.
Yule mama anaambia, mwanangu umeniombea, nimebeba mapacha wawili, tumepima Mbeya mjini. Nasema Yesu wako ni wa ajabu. Kuanzia leo hakuna tena nyumba ya ajabu ajabu. Tunabadilisha historia mahali hapa. Sema nini unataka? Unataka shule?
Akamwambia mimi nataka nimtumikie Bwana. Mungu akafanya mambo makubwa kwetu. Tuliokuwa ombaomba, Bwana kabadilisha. Tukapewa mashamba matatu. Tukatoka hapo, bibi akaanza sasa kulima, chukua watu wa vibarua. Sometimes hata msimu wa kilimo bado tayari unakuta trekta liko shambani linasawazisha shamba. Tunatoka hapo, maisha yanabadilika.
Huyo ndio uzuri wa Yesu. Bado na ndani yangu nikaanza kichefuchefu cha kumtumikia Bwana. Natoka hapa natembea kama kule hapa mpaka Boma Ng'ombe kwa mguu. Niko tu mwenyewe natembea, niko na kibegi changu kispoti hapa. Nahubiri Injili. Nikiona mapera naingia kwenye mapera na kula mapera. Ni kwa sababu Baba ameniponya zaidi ya miaka 4 hospitali. Nimeteseka, watu wamekufa, mimi naishi. Ndio maana leo niko mahali hapa na kuhubiria unacheka. Ni kwa sababu umeona Baba aliyonitendea makubwa. Kama Bwana amenibariki, akubariki na wewe jioni ya leo. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliletewa watu na wakapata afya. Ninakutamkia afya mama jioni ya leo. Baraka ya Bwana iliyo juu yako. Maisha ya ndoa yako yabarikiwe. Chochote utakachofanya ukabarikiwe, maana haujakimbilia mwanadamu, umemkimbilia Yesu. Biblia inasema ya kwamba wanaomkimbilia Bwana hawataaibika. Sema amen.
Geukia jirani yako, mshike mkono, mwambie hongera, maana umemkimbilia Yesu. Haujakimbilia dini.
Mwambie haujakimbilia dini. Na hapa madhabahu tutakayosimamisha hapa ni madhabahu ya maombi. Una dini yako, endelea na dini yako, make sure unakuja kwenye maombi. Bwana asifiwe. Sio tukawa tunachoma mafuta kila Ijumaa tunakuja mahali hapa alafu tunajikuta tuko wenyewe. Tunakuletea roho ya maombi, roho ya mafanikio. Kuna watu wa mama mko mahali hapa, mtaomba kama Pastor Sara, watu watawashangaa. Kuna vijana wenu wako mahali hapa wataomba kama Pastor Ezekiel. Na hii roho ambayo mnaiona ndani yangu itakuwa ndani yenu pia, itakuwa ndani ya vijana wenu, itakuwa ndani yenu, mpaka mtu akisema jamani, mbona kama Pastor Sara ndio anaomba, kumbe ni mama mmoja toka Sanya. Biblia inasema ya kwamba tuwapate wapi wanawake ambao ni waombaji? Manake sifa ya mwanamke yote ni kuomba, sio maneno maneno, umbea, hapana. Mwanamke ni muombaji. Roho ya Pastor Sara naita ndani yako, ujue kuomba, utaomba, utaomba, utaomba mpaka utashangaa. Hakuna mchawi atakuweza. Kuna wengine mko mahali hapa, ukutana na mchawi anakukimbia. Hey, hey.
Usiogope. Mtu hey, hey, mwambie mtumishi wa Mungu, kuna shida gani? Hapana. Ukiona mtu anakukwepa, maana yake huyo ni mchawi. Kuna wengine mko mahali hapa
leo na kesho, majirani zenu walikuwa wanawasalimia kwa sababu walikuwa hawajaona nyota ya maombi ndani yenu, lakini baada ya maombi haya kuna watu watawanunia. Ukiona mtu amekununia, jua huyo ndiye alikuwa anakuharibia maisha yako. Songa tu mbele. Oh, usitafute Marafiki na watu, tafuta kuwa na urafiki na Roho Mtakatifu. Biblia inasema yeye ni rafiki wa kweli, anajua namna ya kufundisha yote. Wengine kwenye biashara zenu watu walikuwa wanakuja, lakini kuanzia sasa watakata. Wakikata usiogope, jua kabisa Baba analeta wateja wengine, Baba analeta watu wengine. Hakuna mama yote ambaye yuko mahali hapa ambaye amekaa mahali hapa jana na leo akatoka hasara. Anayepata hasara ni adui, anayepata hasara ni mchawi, anayepata hasara asiyejua Mungu. Lakini wewe uko mahali hapa unamjua Mungu wa kweli, Yesu wa kweli, utapata faida. Pokea faida yako kwa jina la Bwana. Hata kama hautaiona faida kwa macho ya roho na mwili, ipokee kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna watu mko mahali hapa, ndoa zenu zitayumba kidogo, lakini kuanzia kesho baada ya kuondoka zitakaa sawa. Kama mwanaume alikukimbia atarudi mwenyewe, kwa sababu aliyemwondosha ni mpango wa kando, au ni nyumba ndogo, au ni waganga wa kienyeji. Uko mahali hapa, Biblia inasema ya kwamba nimekukimbilia Bwana ili nisiaibike. Daudi kuna wakati alipitia shida, akasema Baba, naomba utete nao wanaoteta nami. Kuna wakati ulichoka mwenyewe, tunamwita Baba sasa ashughulike mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba kazi yetu ni kutuma malaika, maanake wale ni viumbe ambao wanatumikia sisi, wanatulinda. Tunatuma wakafanye vita, wakatete nao wale ambao wameteta na watoto wako.
Nadhani tuingie kwenye maombi. Tumtolee Bwana sadaka na Mungu afanye. Na tunachoamini Mungu ni kwamba kama baba yangu huyu jana alikuwa hawezi kula, alinipigia simu usiku, "Pastor, chakula kipandi." Alikuwa hali kabisa, lakini baada ya maombi usiku, kwa dakika moja tumbo limefunguka na amekula. Amekula. Amewahi maombi hapa toka saa 7 saa 8 tumefika hapa, yuko hapa. Kesho tutakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja kuanzia asubuhi saa 4. Niko na wainjilisti hapa. Usiponikuta mimi, unaona mwinjilisti ataweka mikono juu yako. Akimaliza na mimi nitakuja naweka mikono juu yako. Biblia inasema kwa vinywa vya watu wawili watatu unabii unatimia. Kwa mikono hii ya watu wawili watatu, unapotuona hapa wote tumepokea roho hiyo moja. Hamjamuona Pastor Neema akianza kuomba hapa, mtamuona tu. Tumepokea roho moja. Hii roho itakufungua. Kuna wakati watu mko mahali hapa mtashindwa hata kulala usiku, mtaomba. Mimi Mungu aliniambia ya kwamba kila itwapo leo ukisimama usile. Hapo unaponiona nina nguvu zote, hakuna mtu anayejua kama sijala,
na bado ni kwa sababu ya roho yako, uponyaji wako. Kwa kama ninafunga kwa ajili yako, ni lazima Baba afanye tu, lazima afanye. Kuna watu ambao wametoa jana sacrifice ya kutengeneza madhabahu hapa. Mungu ameniambia ya kwamba waambie nimeshamaliza matatizo yao yote, yameisha yote
kwa sadaka. Sadaka inalinda, sadaka inakuprotect, sadaka inakuinua, sadaka inakuletea ulinzi.
Wakati waganga
wanakwambia ulete kuku na mbuzi, damu za hao wanyama harufu yake ina expire. Kuna damu ya mwanaume mmoja ambaye alitoa sadaka.
Ukichukua sadaka yako uipeleke kwa Bwana, historia inabadilika. Ibrahim
ambaye ndio baba yetu wa imani alikuwa sio mwombaji, alikuwa ni mtoaji, lakini Mungu alisema naye.
Ayubu alikuwa sio mwombaji,
alikuwa ni mtoaji, akabarikiwa.
Eliya alikuwa ni mwombaji, sio mtoaji.
Wewe hapo ni mwombaji, umepata neema ya kumjua Yesu, ni mtoaji, ni mshuhudiaji.
Unalindwa na Mungu Baba, unalindwa na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, unalindwa na malaika, unalindwa na mchungaji ambaye anakubeba kwenye maombi kila siku. Ndio maana hali hanywi kwa ajili yako. Unalindwa na madhabahu ya Sanya, unalindwa na madhabahu ya New Life Mavueni, unalindwa kwa maombi ya Pastor Ezekiel na Pastor Sala na madhabahu ile, unalindwa na babu yetu Pastor Mwiru. Je, nani atakuweza?
Kwa ulinzi wa hawa wote, yani unatakiwa ubarikiwe kuliko hata kina Abrahamu.
Sasa hivi sio kipindi cha sheria, ni kipindi cha neema. Walionielewa rohoni waseme amen. Amini, mmenielewa wote. Naomba hiyo chombo mwanangu. Naomba niombee sadaka. Humu tumeweka makaratasi ambayo kuna wengine walipata shida jana kuandika maombi. Maombi ya watu wale ambao walitoa jana, waliandika jana, yale maombi nimeyachukua na tumeanza kuomba nayo jana. Lakini pia nataka tumtolee Bwana, alafu tuingie kwenye maombi ya siku ya pili. Kesho ni kimbembe. Kama familia yako iko nyumbani, hakikisha unakuja nayo, maana miujiza itakayofanyika juu ya watoto na vijana wenu itakuwa ya ajabu.
Bwana Yesu,
Bariki sadaka hizi, bariki watoto wako.
Ninawalinda kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna mauti.
Yoyote atakayeweka sadaka, wengine namba 7, wengine namba 10, itakuwa ni uponyaji zaidi. Wengine leo ni mara yao ya kwanza wanaenda kutengeneza sadaka yao, sacrifice yao kwa ajili ya madhabahu mahali hapa. Wapone, wabarikiwe, wafunguliwe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Chukua tu hizo sadaka, hizo bahasha, andika tu maombi kama unamtolea Bwana. Usiogope. Kama una peni, kama hauna cha kuandika, wewe sema tu moyoni, alafu tuingie kuomba hapa. Yes. Karabosha. Sema sasa pastor, kwa nini tunapewa bahasha? New Life tunasema sadaka ni siri yako wewe na Mungu. Ni siri yako wewe na Mungu. Ni siri yako wewe na Mungu. Nilikuwa namuuliza Mungu kesho niseme nini na watu hawa? Niseme nini? Niseme nini na watu hawa? Akaniambia nitakupa neno la kuwaambia. Kesho baada ya ibada mida kama hii tutaondoka, tutaelekea njia panda, maana kule tuna mkutano ambao unaanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Nami natamani nikuombee wewe mtu wa mahali hapa. Kama kuna daftari utanisaidia namba yako ya simu, namba zangu zile pale pale kwenye gari, mlango wa gari, kwa sababu tuna grupu ambalo ni la WhatsApp. Wangapi wana simu kubwa hapa? Yeah, nataka niwaingize kwenye hiyo group kwa sababu kule tunakuwa tunaruka live moja kwa moja, tunaomba, tunaombeana. Kama tunaweza kuombea wa Marekani wako mule ndani. Tuna magrupu ya aina nyingi kidogo. Tuna grupu ambalo la New Life ambalo linaongozwa na Pastor Utukufu, hilo ni la kwake yeye, na lile grupu limekaa kwa ajili ya ripoti tu kama kuna mikutano. Lakini kuna grupu ambalo tuko nalo sisi la New Life
ambalo ni kwa ajili ya maombi na maombezi, na ratiba za mikutano yote
ziko hapo. Kwa hiyo kwa wale wenye simu za WhatsApp nitatamani nionaye na nyie, lakini pia natamani pia wote nipate namba zenu kwa ajili ya kuwaombea, ili kwamba tunapoondoka tunajua Sanya kuna watu wangapi, ili tuendelee kuwabariki. Bwana asifiwe. Nadhani imekaa sawa, si ndio? Imekaa vizuri. Wachawi wana wakati mgumu sana Sanya, kwa sababu madhabahu inavunjwa.
Kama Gideoni peke yangu alone kwa ajili ya Tanzania, kuvunja madhabahu ya mabibi na mababu watu wa Sanya. Kuna watu hapa mtauza mlembo mpaka mshangae. Mtauza sana, si mlembo si mlelembo, yani si, lakini mtauza kwa kweli. Vijana ambao mko mahali hapa, kama mnasoma, yani mtatoboa. Mimi elimu yangu ni ya kawaida sana. Nilimsaidia mzungu mmoja, alinipeleka South Africa. Nimesafiri hapa mpaka South Africa, sijui Kiingereza. Njia nzima naongea wao, naona kama ananitukana. Nilikuwa najua tu he na she, he ni nani, she ni nani. Excuse me. Nikisema nataka kwenda toilet, sema toilet. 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 Sasa toilet kumbe ni choo. Sasa utasemaje kwamba ni choo kubwa, choo ndogo? Toilet. Na nilifanikiwa. Unafika shuleni, mwalimu anasema hakuna kuongea lugha ya kwako, yaani hapa ni Kiingereza tu. Nikasema Yesu wangu, nimekufa mimi ugenini huku. Chuo kimoja kikubwa sana, Waafrika tulikuwa watatu. Kuna mitambo ya ajabu hapo shuleni, ukiongea Kiswahili unanasa, na ukinasa unaongezewa miezi mitatu. Kama wenzio watagraduation leo, utagraduate leo, lakini cheti upati mpaka miezi mitatu ipite. Nikasema Yesu, sijaja kuaibika hapa, nimekuja kukudhihirisha juu ya hawa wazungu na Wahindi. Wanakupa kila mwalimu, kila mwanafunzi kusimama mbele kufanya maombi masaa matatu kwa Kiingereza. Nilikuwa nikisimama mbele nasema, Father, in the mighty name of Jesus I pray. Maneno yamekata. Nibidi nianze kuangalia watu usoni. Nikisema katika jina la Yesu nimefeli. Kwa hiyo nikawa nafanya, Mungu akanipa ufunuo. Father, in the mighty name of Jesus I pray. Napiga hesabu hapa ni saa 10 na dakika 5 au saa 10 kamili. Maanake mpaka saa 12 hapa. Naanza kunena kwa lugha. Marabashidiribishakandarabashakataraba. What are you speaking? Nasema naongea nanena kwa lugha. Sio Kiswahili. It's not Swahili. I'm speaking in tongue. Vitu vinaenda, nikafaulu. Baada ya miezi miwili nikaanza kuongea Kiingereza kushinda hata wazungu wenyewe. Watu wakasema jamani, mtoto wa ajabu sana. Wakanichukua wakanipeleka sehemu inaitwa Mauritius. Bahari ya Hindi kuna kisiwa fulani inaitwa Madagascar huko mbele. Nafika kuna amka asubuhi tumepaki gari kama hapa, unakuta gari yote hapa ni mabarafu. Basi nichukue basi hata akakachepeo ni nitoetoe tu nini mabarafu. Hey, young boy, come here. Unatoa barafu? Nikasema ndio. Hebu nisaidie na mimi kutoa toa hapa nipite gari yangu. Nikamsaidia tu kama dakika 0 tu, dakika 5 nyingi. Nikashangaa kanishikisha kitita cha hela. Kwa mara ya kwanza nikaona hela, moyo unaacha kugonga hapo nagongea mkononi. Kuja kucheki ni zaidi ya milioni 2. Nikasema kesho tena nitakusaidia. Testimony zinafurahisha. Mungu mwema. Tayari nimeshamaliza. Nimeshamaliza. Nyanyua tu sadaka yako juu. Tuko mahali hapa tuna shuhuda nyingi. Kina Pastor Neema hawajashuhudia hapo. Wakishuhudia hapa itakuwa ni mtafutano.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hii. Wengine leo ni mara yao ya kwanza wanakutolea. Ninaenda kuwabariki watu hao katika jina la Yesu. Hakuna mauti, hakuna laana, hakuna mateso, hakuna nguvu za giza. Kupitia sadaka hii historia ikabadilike katika jina la Yesu. Ninavunja mamlaka za giza, ninabomoa kwa damu ya Yesu kila aina ya uchawi, ninavunja in the mighty name of Jesus. Waponye watu wako, waponye katika jina la Yesu. Kupitia sadaka hii ninatia roho yako, wakajibiwe, wakajibiwe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibuni kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka, alafu tuingie kwenye maombi. Njoo tu kanyage hapa madhabahuni, njoo tu utoe, weka tu hapo mbele, alafu tuingie kwenye maombi. Wanasemaga wa kwanza, anayekuwa wa kwanza huyo ndiye atachukuaga nyota. Hata ukijivuta ushangaa tu nyota yako inachukuliwa na mtu mwingine. Leo nitaweka mikono juu yenu wote wote. Kama una mtoto wako usimtolee, aje mwenyewe akanyage madhabahuni. Hivyo ndivyo madhabahu tulivyofundishwa. Karabush. Jesus, Jesus. Usimame tu pale ulipo, kama una nguvu za kusimama. Kama hauna nguvu, kaa tu, itakuja.
Japo nitaweka mikono juu yako. Leo ni siku ya pili. Leo ni siku ya pili. Mungu atawahudumia sana. Aminini Mungu tu. Kesho tutakuwa na jambo kubwa, lakini ukija na familia yako nitashukuru. Nyosha tu mikono yako miwili juu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Watu wa mahali hapa mmependelewa na Bwana sana. Nyosha tu mikono miwili juu. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo hii nimeokoka. Magonjwa yaliyonishikilia yakae mbali nami katika jina la Yesu, amen. Asante Roho Mtakatifu, naomba ukae. Wale wanaoumwa ndio waje hapa mbele, pia waite wagonjwa wote waje wanaoumwa. Nyosha tu mstari hapo, nyosha tu mstari hapo. Yes, mnapona leo, maana leo ni siku yenu. Mnapona leo, leo ni siku yenu. Mnapona leo, leo ni siku yenu. Mnapona leo, leo ni siku yenu. Hii chombo cha sadaka hapa mpaka niwaambie nitoe au? Mnapona leo, leo ni siku yenu. Nyanyua tu mikono miwili juu mama. Nini kinakusumbua? Pona, pona kwa jina la Yesu. I set you free. Angalia kama kinauma. Unapona hapo hapo, neno moja tu. Bwana Yesu, watu hao wako mbele zako, na mimi natuma neno la uponyaji. Kama watu wamejaa wakae wengine, sawa, kwa nyuma hapa. Leo ni siku nyingine tena, ninaachilia roho ya uponyaji juu ya watu hawa, wapone katika jina la Yesu, kama ulivyoniambia ya kwamba yoyote ambaye anateseka na magonjwa, magonjwa yakamwachilie katika jina la Yesu. Laana ya magonjwa, laana ya familia, mapepo majini ambayo yanaleta magonjwa, ninayapiga kwa jina la Yesu. Ninafuta hizo laana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, unaenda kula mapigo ya moyo yanaachilia kwa damu ya Yesu. Pona, pona kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite. Pona mama. Nguvu za giza. Out! Out in the mighty name of Jesus. Pona, pona kwa jina la Yesu. Pona, pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa damu ya Yesu. Out! Magonjwa ya kutupiwa ninayanyonga kwa damu ya Yesu. Laana ya mchafuko wa damu ninafuta kwa damu ya Yesu. Out in the mighty name of Jesus. Rapashaka raboshakatas. Out in the mighty name of Jesus. Saidia. Moto. Nani aliyekuroga? Nguvu za giza. Piga kelele, ondoka. Pona kwa jina la Yesu. Nyinyi kama tayari nimeombea mkakae tu, hamna shida. Pona kwa jina la Yesu. Nani amekuroga? Magonjwa ya kwenu yanapigwa. Out! Fire! Pona. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa damu ya Yesu. Hiyo laana ya mizimu, hiyo laana, pona, pona kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya magonjwa, pona kwa jina la Yesu. Pona kwa damu ya Yesu. Nani amekuloga? Ninapiga uchawi. Pona mama,
Kwa jina la Yesu, kila mamlaka za giza zipigwe. Aliyekuharibia maisha yako, aliyekuletea pepo la magonjwa, out! Out in the mighty name of Jesus. Piga kelele, achia mama huyu, achia mama huyu. Out in the mighty name of Jesus. Fire! I set you free. Moto, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako. Unapita, unapenya, unapenya kwa damu ya Yesu. Pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu. Hiyo laana, hiyo laana ya magonjwa, hiyo laana ya magonjwa ninaifuta kwa damu ya Yesu. Nani amekuletea magonjwa? Pigwa, pona in the mighty name of Jesus. Laana, laana, pona, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu. Kila roho ya majipu na mapepo ninaikata naiondoa kwa damu ya Yesu. Pigwa, pona kwa damu ya Yesu, pona kwa jina la Yesu. Out, out, out in the mighty name of Jesus. Pona mwanangu.
Nguvu za giza,
Funguka, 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 pona, pona, pona kwa jina la Yesu, pona kwa damu ya Yesu, pona kwa damu ya Yesu, pona kwa jina la Yesu. Shika vizuri, pona, pona kwa jina la Yesu. Hiyo mapepo ya nyumbani kwenu na yapiga kwa damu ya Yesu. Hiyo mizimu ya familia yenu naipiga kwa damu ya Yesu. Pona mama, pona, pona kwa jina la Yesu. Mizimu ya kwenu, mizimu ya familia, out! Pona kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninanyonga majini ya kwenu, ninanyonga waliokuletea magonjwa, ninawanyonga kwa damu ya Yesu. Nani ambaye amekuroga? Katika jina la Yesu Kristo na kufungua kwa damu ya Yesu. Nani ambaye amekuharibia future yako? Nani ambaye ameharibu mtoto wako? Nani ameharibu ndoto zako? Kwa damu ya Yesu, achia mama huyu, achia mama huyu, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Out! The mighty name of Jesus. Pona mizimu ya kwenu, pona magonjwa yote yaliyokushikilia yanapigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo laana ya kwenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninavunja hiyo madhabahu. Pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Aliyekuloga, aliyekuloga, ninapiga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Out! Fire! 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 Kwa nini unamtesa mama huyu? Katika jina la Yesu. Kwa nini unamtesa mama huyu? Umemkalia kwenye mgongo, atakufa, unakufa wewe katika jina la Yesu. Simama juu juu, simama juu kwa damu ya mwana kondoo, nyanyua tu mikono yako juu katika jina la Yesu. Baba, ninaingia kuweka mikono juu ya watu hawa wote ambao wako mahali hapa. Wewe beba simu ile, toa simu ile mkononi.
Akimeza kama yule dada alimeza mkufu inakuwaje? Tambua nini mnafanya. Juzi bwana mwombea binti mmoja mchawi akameza mkufu. Wao ndio wanakuja kuniambia pasta amemeza mkufu. Mtu ameshika simu, umemwachia na simu.
Nyanyua tu mikono miwili juu.
Mimi nikiwa kwenye maombi ni mkali, maana sio tena kama vile, maana jua hapa nipo kwenye vita.
Wewe ambaye unasema utamuua, unakufa mwenyewe. Karabashandarabashi mandarabashaka ndarabashaka. Nitakuja kuweka mikono juu yako. Kama kuna roho imesalia kwako itakuachia yenyewe. Hivi naanza kuona mapepo yanaanza kukimbia, naanza kuona damu ya Yesu inamiminika juu yako.
Baba, asante kwa sababu umenipa nguvu. Hizi nguvu zipenye juu ya watu hawa. Wamama wa Sanya wapokee uponyaji. Wamama mahali hapa wakujue Mungu wa kweli, maana wewe ni Baba ambaye upo. Wengine wanateseka na uchawi, wengine wanateseka na magonjwa ya kichawi. Leo ninavunja hiyo madhabahu ya wachawi kwa damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu iliposalia, madhabahu iliyosimama kwa damu ya mwana kondoo, hiyo madhabahu ninabomoa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tunaanzia hapa. Hiyo madhabahu ninavunja, pokea uponyaji. Hiyo madhabahu ninavunja kwa jina la Yesu. Madhabahu ya adui ninavunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Out kwa jina la Yesu. Nani amekuloga binti yangu? Ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu ya familia yako, ninavunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Pona, pona kwa jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus. Hiyo madhabahu ya kwenu ninaipiga na kuipasua kwa jina la Yesu. Out kwa jina la Yesu. Ninavunja madhabahu ya kwenu, ninavunja madhabahu ya kwenu, ninavunja madhabahu mama yangu, madhabahu yako katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya mizimu ninaipasua jioni ya leo, ninaipasua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pona, pona kwa jina la Yesu. Nani ameloga tumbo lako? Hiyo madhabahu inapigwa kwa damu ya Yesu. Nani amekuloga mama? Nani amekuloga mama? Kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo madhabahu inavunjika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu leo ninaijia kwa jina la Bwana, ninaipasua madhabahu ya kwenu, madhabahu ya familia yako inapigwa kwa jina la Yesu. Au mbele wasiondoke, wakae hapo hapo katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu, madhabahu ya familia, madhabahu ya uchawi, out in the mighty name of Jesus. Rapakashandarabashaka, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Madhabahu ya familia ninavunja kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ninaibomoa kwa damu ya mwana kondoo. Madhabahu ya watu wa Sanya ninavunja kwa damu ya Yesu. Pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu ya kwako inavunjika. Nani ambaye amekujengea madhabahu ya kushindwa leo anapigwa kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu inang'oka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe madhabahu pigwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus. Pona mama, katika jina la Yesu. Pona kwa damu ya Yesu, pona kwa damu ya Yesu, pona kwa damu ya Yesu, pona kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya familia yako inapigwa kwa jina la Yesu na kufungua kwa damu ya Yesu. Funguka mama yangu, funguliwa kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu out in the mighty name of Jesus. Ninavunja madhabahu zote za mapepo, ninavunja kwa damu ya Yesu. Ninavunja madhabahu zote za kwenu kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyokushikilia inapigwa kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyokushikilia inapigwa kwa damu ya Yesu. Ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya mauti ninaikata kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo madhabahu inapigwa kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe madhabahu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Kila aina ya uchawi ninabomoa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo yote, majini yote yanapigwa kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna laana, hakuna mateso. Ninatia nguvu ya Kristo ndani yako. Pona kwa jina la Yesu. Ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja kwa damu ya Yesu, ninavunja katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Madhabahu vunjika kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja hiyo laana, ninavunja hayo maagano katika jina la Yesu. Ninavunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hizo madhabahu zote, nyanyua tu mikono yako juu. Hiyo madhabahu aliyokutengenezea, sema maneno haya, sema leo Leo ninavunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo hii madhabahu yoyote iliyopandwa juu yangu ninaivunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya familia yangu, madhabahu ya ukoo wangu, madhabahu ya baba yangu, madhabahu ya mama yangu, leo hii ninapasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya uchawi, madhabahu ya misukule, leo napasua kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, pasua kila madhabahu, pasua kwa jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Rapakapasanda rabayanda rabasanda rabayanda rapapapapapayanda rapasanda rabasaka. Kila madhabahu ya kwenu leo ninaipasua kwa damu ya mwana kondoo. Ni nani aliyekuingiza kwenye madhabahu Baba? Rapapashanda rabashanda rabasaka. Napiga, napiga, napiga hiyo madhabahu, madhabahu ya uchawi inapigwa. Nenda mbele za Bwana, omba. Rapashanda rabayanda rababayanda rabashanda yanda rababasanda raba. Ni fire, ni fire, ni fire, ni moto, pigwa.
Piga kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna watu hawaombi, nyanyua tu mikono miwili juu, rapakapasanda mpaka kule nyuma, naachilia nguvu ya Mungu juu yako. Nguvu ya Mungu inashuka kama radi katika jina la Yesu. Roho ya maombi naachilia kwako mpaka kule nyuma katika jina la Yesu. Hii madhabahu ambayo imekushikilia haitakushikilia tena, mwana wa Mungu. Leo hii ninapasua kwa damu ya Yesu. Nimekanyaga miguu yangu chini, ninang'oa hiyo madhabahu ya mpinga Kristo, hiyo madhabahu ya giza, hiyo madhabahu ya mapepo, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa. Nguvu za Baba zinapita mpaka kule nyuma. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Wale wachawi wote ambao wameroga maisha yako leo wanapigwa kwa moto. Madhabahu inawachoma, madhabahu inawachoma. Wapigwe, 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 wapigwe. Nenda mbele za Bwana, piga wachawi wote, maana nguvu za Baba zipo ndani yako. Rapapapapapapa yandarabashandarabasaka yandarabashandaraba. Wale ambao wanakuloga wanapigwa. Madhabahu za wachawi zinapigwa jioni ya leo. Pigwa, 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 pigwa. Out! Mandarabashakarababa. Aliyekuletea kichomi anapigwa kwa damu ya Yesu. Aliyeloga ndoa yako anapigwa kwa damu ya Yesu. Leo hii inakuwa ni moto, leo hii inakuwa ni moto, leo hii inakuwa ni moto, leo hii inakuwa ni moto katika jina la Yesu. Aliyeloga mashamba yako, aliyeloga ndoa yako leo anapigwa. Aliyekuletea magonjwa, aliyekuletea mauti leo anapigwa zaidi ya mara saba. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Out, out kwa jina la Yesu.
Nyanyua tu mikono miwili juu, funika macho yako. Kara. Nguvu za Mungu zishuke ndani yako sasa. Nguvu za Mungu zishuke ndani yako.
Nani amekuloga? Nani ameloga watoto wako? Nani amekuharibia maisha? Hii nguvu ya Mungu inapenya kwako mpaka kule nyuma. Naachilia moto mara saba, naachilia moto mara saba. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea, pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Mchawi wako anapigwa sasa hivi. Madhabahu iliyosalia ndani yako inachomwa moto kwa damu ya Yesu. Naingia kwenye ulimwengu wa roho, ninakata madhabahu ya kwako, ninakata madhabahu ya kwako, ninakata kwa damu ya Yesu, ninakata kwa damu ya Yesu, ninakata kwa damu ya Yesu, ninakata kwa damu ya Yesu. Uchawi wa baba na mama, uchawi wa nyumba ya kwenu, ninakata kwa damu ya Yesu. Pona, pona.
Mizimu hiyo, mizimu ya Sanya nafuta kwa damu ya Yesu. Out! Fire! Nani ameharibu maisha yako? Nani anaharibu maisha yako? Kwa jina la Yesu. Mmefanya nini kwa mwili wa binti huyu? Achia moto. Umefata nini mahali hapa? Umefata nini mahali hapa? Moto katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, pigwa. Hakuna mchawi yeyote ambaye atasimama hapa. Osha mikono miwili juu. Nguvu za Mungu zinapenya ndani yako, nami naachilia moto. Marabashandarabasaka rabashish. Mara ya kwanza moto. Ribabababashi. Ribababashi. Rakarababashandarabashakara. Ninanyonga yoyote ambaye anateseka na wachawi usiku, kuanzia leo unabadilisha historia yako katika jina la Yesu.